Yes, mambo vipi mwanamichezo, mara baada ya sare ya Taifa Stars dhidi ya Zambia ya bao 1-1, mechi ambayo ilionekana Taifa Stars kulikuwa kuna ulazima na uwezekano mkubwa wa asilimia zaidi ya 80 kushinda kutokana na kwamba walikuwa wanaongoza dakika 45 kipindi cha kwanza, na kipindi cha kwanza wakapata kadi nyekundu Zambia, lakini Taifa Stars wakashindwa kuipressurize na kupata bao la pili, kitu ambacho kilipelekea dakika za jioni kabisa Zambia wakaweza kusawazisha bao na hatimaye wakaondoka na alama 1-1. Mechi ambayo Taifa Stars waliishika toka dakika ya kwanza na wakashindwa kuimaliza wenyewe. Sasa tumehamia katika mahesabu ya kalkuleta. Sare ya 1-1 ya Tanzania na Zambia imetufanya Tanzania kuhamia katika hesabu za work, kwa sababu ni mwendo wa kutumia kalkuleta ili kuitafuta hatua ya 16 bora AFCON 2023. Ili Tanzania tufuzu hatua ya 16 bora, tunapaswa kumfunga DRC Congo, alafu tuwaombe Morocco wamfunge Zambia. Kongo ambaye amesuluhu na Morocco, amesuluhu na Zambia, ana alama 2. Kongo ambaye anaonekana kuwa moja timu bora katika kundi F ambalo tupo Tanzania, Zambia na Morocco. Tayari Morocco akiwa na alama 4. Mechi zilizosalia ni mechi dume, ni mechi za fainali, kwa maana Morocco anakutana na Zambia, Zambia ambaye ana alama 2. Iwapo atashinda basi anaweza kufuzu kwenda kucheza hatua ya 16 bora. Lakini pia Morocco iwapo atashinda, yeye atakuwa ameondoka moja kwa moja. Kongo akishinda dhidi ya Tanzania naye atafuzu moja kwa moja. Lakini swali, je, Tanzania tunaweza kumfunga Kongo kwa magoli ya idadi kubwa ili kusudi kuweza kutengeneza gap? Kwa maana tuna alama 1. Ili tushinde lazima tuwe na magoli mengi tuweze kuwazidi Morocco magoli iwapo watakuwa wamepoteza dhidi ya Zambia, kitu ambacho si rahisi na haiwezekani hata siku moja. Kwa maana tumeonekana mechi ambayo ilikuwa ni rahisi kwetu Tanzania kupata alama 3 muhimu ambazo huenda zingekuwa na nguvu zaidi kwetu sisi ilikuwa ni Zambia, lakini isivyo bahati tumeondoka na alama 1 pekee katika mchezo huo. Tanzania hakika tunayo safari ngumu kutoboa kwenye kundi F kwenda kucheza 16 bora.